Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa kuna habari ambayo hii bwana inamuhusu Diamond Platnumz, AY, Sallam SK pamoja na mtangazaji wa Bongo 5 anafahamika kwa jina la Elmando. Sasa kitu ambacho kimehappen kama unavyoelewa kwamba Elmando bwana ni moja kati ya watu ambao uwaga wanachambua baadhi ya matukio ambayo yana happen mitandaoni kuhusiana na wasanii, lakini pia vile vile ukiachana na issue ya uchambuzi, huyu jamaa bwana amekuwa ni mdau wa mziki wa Bongo Flava na amekuwa akizungumza vitu kiuwazi, yani kiunaga ubaga, kiasi kwamba bila uoga bila nini, kiasi kwamba tulishawahi kuonaga, alishawahi kuzungumza kwamba alishawahi kutumiwaga mpaka barua kutoka Wasafi kutokana na baadhi ya comments ambazo alikuwa anazielezea kumuhusu Diamond Platnumz, lakini hiyo haijamrudisha nyuma. Amekuwa akiendelea kuzungumza vitu vingine ambavyo anaona kabisa kwamba hapa msanii huyu amejichanganya, hapa yuko sahihi, hapa yuko sawa. So amekuwa akifanya hivyo kwa muda kidogo sasa hivi tokea mwaka uliopita. Sasa this time around bwana, ni kwamba kule Dodoma kulikuwa kuna party katika zile harakati za mkutano wa Chama cha Mapinduzi, ni kwamba wasanii walipata nafasi ya kuenda ku hang out pamoja katika baadhi ya maeneo ya starehe huko Dodoma, ambapo walipopata hiyo nafasi bwana, ni kwamba alionekana Diamond akiwa yuko very close na wasanii wenzie, ambapo Diamond bwana alishindwa kuimba moja kati ya track ambazo alishawahi kushirikiana na AY kwa muda mrefu kidogo. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna ngoma ambayo Diamond alifanyaga na AY, alafu ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Zigo, lakini wakati AY anaimba ile ngoma ya Zigo na Diamond alikuwepo pale, akampatia mic Diamond naye pia aimbe baadhi ya versi zake, lakini Diamond hakuchukua mic, akawa amemlia buyu, amemkaushia, amemnyamazia kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kikapelekea moja kwa moja watu wakaanza kujaji vitu hilo tukio kila mtu akawa anajaji the way ambavyo yeye mwenyewe alivyolielewa. Wengine wakisema kwamba Diamond bwana amemlia buyu AY kama vile dharau. Wengine wakasema kwamba huenda sababu ya Diamond kutokukubali kuimba na AY ni kwa sababu huenda labda Diamond alikuwa hajalipwa kuperform, ilikuwa labda ni show ya AY, labda AY alikuwa amelipwa kufanya vile kile alichokuwa anakifanya, Diamond hawezi akaperform alongside AY bila yeye pia kupewa pasenti au bila ya makubaliano. Yeye alikuwa pale kwa ajili ya kuhave fun. Kwa hiyo ni kama vile Diamond alikuwa analinda brand yake. Umeona? Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi, lakini at the end of the day kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba Elmando baada ya kuelezea hii issue ni kwamba Sallam SK amekuja amemind, kwa sababu Elmando alisema kwamba Diamond alimfanyia vile makusudi kwa sababu ya kulinda brand, yani kwamba Diamond amemlia buyu AY, amemgomea kuimba naye kuimba verse yake katika ngoma ya Zigo ambayo AY alikuwa ana perform pale, kutokana na kwamba Diamond analinda brand yake, hawezi akaperform tu kwa mihemko bila kupewa chochote kitu. Sasa Sallam SK bwana, hii issue amekuja kuikosoa na ameipinga vikali na amemuita huyo Elmando bwege. Umeona bwana, kuna comment hapa baada ya Elmando kupost hiyo video akiwa anaelezea hiyo situation. Kuna comment hapa Sallam SK, comment mbili actually. Ameandika ya kwanza kwamba Diamond aliperform na Fid Q. Huyo ni Salam sasa amekuja kuelezea ile scenario ya issue ya Diamond kutokukubali kuimba na AY nyimbo ya Zigo. Kwa hiyo hapa sasa Salamu ameandika kwamba Diamond aliperform na Fid Q, aliimba wimbo wa TID, aliimba wimbo wa Malo. Acha kuongea pumba kwa kujaji clip moja tu ili ulioiona. Wewe thamani yako ni ipi bwege wewe? Mwandishi jukumu lake ni kujua sosi ya kila kitu kwanza kabisa kabla ya kuongea pumba. Acha ubwege wewe. Huyo ni Sallam SK amekuja ku comment hivyo kama vile kumkosoa Elmando kile ambacho amekizungumza. Na bahati nzuri ni kwamba wao wenyewe pia wamekuja wakaposti hiyo Bongo 5 wakaandika kwamba meneja wa msanii Diamond Platnumz Sallam SK amempa za uso mtangazaji wa kipindi cha Recap Elmando, ambapo amesema kwamba Sallam SK alikosea kumpa msanii wake afanye show ya bure Dodoma. Sasa basi, baada ya kauli hiyo, Sallam SK amekuwa kwenye comment na kuandika maneno mazito kidogo kwenda kwa Elmando. Umeona bwana? Haya, lakini pia Elmando mwenyewe pia ameposti hiyo, akaposti hiyo issue yote. Sasa wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na comment ya Sallam SK.
Umeona bwana eh? Kwamba Elmando, kuna wengine wanaona kwamba of course Elmando alikuwa amekosea, alijaji the whole thing kwa clip moja tu aliyoiona, wakati Diamond sio kwamba labda alimnunia, alimchunia au alimlia buyu AY, bali kilichotokea ni kwamba kama alikuwa hataki kuperform bure, kulikuwa kuna wasanii wenzie pale pia walikuwa wana perform na Diamond aliimba nao. Kwa mfano, Diamond aliimba wimbo wa Maro ule Pipi hatuelewani, lakini pia aliperform pia na Fid Q na wasanii wengine, ambapo yote hiyo ilikuwa ni for fun. Iweje amlie buyu AY? Diamond alikuwa na mambo yake kwenye simu, kwa wakati anapewa mic alikuwa yuko bize, hakuona hilo na wala hakuzingatia, na sio kwamba alifanya hivyo makusudi, hapana, ni kwamba alikuwa yuko occupied. Sasa Sallam SK ndio maana amemind na kuja kumtukana jamaa na kumwambia aache ubwege, asijaji the whole situation kutokana na clip moja ambayo ameiona mtandaoni. Yeah. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kama ilivyokuwa kawaida. Huyu hapa anaitwa Kelvin John 027 anasema kwamba huyu jamaa sijawahi kumuelewa. Yaani Elmando ni kama anafosi sana apate umaarufu kupitia vitu ambavyo haviko real. Kwa mnasema bwana, huyo mtangazaji wenu bwana ni mjuaji sana na anaropoka bila kuwa na facts, mpaka mtu anajiuliza bwana, hiyo media yenu haina mhariri? Yaani mtangazaji anajiamulia tu kukaa mbele ya kamera analopoka vile anavyotaka. Huyu mtangazaji ndo aliponda timu ya taifa iliyocheza Gine huko, then akaja akaomba radhi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, huyu Elmando bwana simuelewagi, sijui analiwa mambo hayo. Huyu hapa anaitwa Raja the Boy anasema kwamba sasa huyu Sallam SK anakuwa kiburi sana, anajikuta sijui ni nani. Kwa sababu bwana, alafu mkajiposti tena au vipi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, mtangazaji ni mdwanzi tokea kitambo. Kwa mtu amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana, umeyakanyaga kwa meneja huyo ndo Mendes. Kwa sababu bwana wasoma comment tujuane. Kwa sababu sema huyo dogo bwana mwandishi huwa anaropoka sana. Kwa sababu kwamba huyo mtangazaji bwana kiukweli hana nyota. Ndio maana watu wana mind. Bwana kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, acha kufokea waandishi wa habari we mzee, tunawajua wachafuni nyinyi bwana, ukweli hamuaga hampendi kuambiwa na mnapenda sana kupambwa tu siku zote. Kama ilikuingia moyoni tulia hivyo hivyo, Sallam SK. So hizo ni comment za wadau mbalimbali ambao wamekuja kuweka maoni yao hapo kuhusiana na hiyo situation ambayo alikuwa ameizungumza Elmando dhidi ya ile show ya Diamond na ile ilikuwa ni show ya ile ilikuwa ni show ya AY ambayo alimpatia mic Diamond. Diamond alikuwa yuko busy na simu, hakuchukua ile mic na kuendelea kuimba naye. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.